Ndugu wananchi, kupoteza kusikia husababishwa na sababu mbalimbali ambazo ni magonjwa, mtoto huzaliwa na matatizo ya usikivu, mawimbi makubwa ya sauti ikiwemo mashine zinazotoa milio mikubwa, matumizi mabaya ya vifaa vya kusikiliza muziki earphone. Ukosefu wa usikivu ni hali ya uwezo wa kupotea wa kusikia. Dalili za kutosikia kwa watoto ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kutoshtuka au kutazama anaposikia sauti za watu, milango au milio ya redio na TV. Vile vile kushindwa kuongea, kupata ugumu katika kujifunza mambo mbalimbali kama vile kusoma. Lakini pia dalili nyingine ni kujibu tofauti wakati akiongea na mtu au watu au kushindwa kujibu. Dalili za kutokusikia kwa watu wazima ni pamoja na kushindwa kuelewa maneno kwenye watu wengi, kushindwa kusikia consonants, kuchanganya au kukosea kutamka matamshi anapoongea. Mara nyingi hutaka watu waongee taratibu au na kwa sauti kubwa. Dalili nyingine kwa watu wazima ni kuongea kwa sauti ya juu hata kama anayeongea yupo karibu naye. Jinsi ya kuzuia kupoteza uwezo wa kusikia au kuwa kiziwi kwa mtu mzima. Tunashauriwa tuepuke kutumia dawa bila kuandikiwa na mtoa huduma za afya. Tunashauriwa pia kuepuka kukaa mara kwa mara na kwa muda mrefu kwenye sehemu zenye kelele. Tunashauriwa tuepuke kusikiliza kwa sauti kubwa na kwa muda mrefu kwa kutumia spika za masikioni. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya imeendelea kuboresha utoaji wa huduma za kibingwa kwa matibabu ya masikio. Hadi sasa hospitali za rufaa za mikoa 15 kati ya 28 zinatoa huduma za kibingwa za masikio, pua na koo, na hii ni sawa na asilimia 53.6. Huduma hizi za kibingwa zinatolewa pia na hospitali za rufaa za kanda na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Madaktari bingwa kutoka katika hospitali hizo ndio nguzo muhimu katika kuwajengea uwezo watoa huduma wanaofanya kazi katika huduma za afya ya msingi. Naziagiza hospitali hizi katika mipango yao ya mwaka ya utoaji wa mikoba kuhakikisha zinajumuisha huduma kwa ajili ya masikio na usikivu.